I will strictly stick to hiyo dakika 5 nimepewa minus interruption. For the purposes of hii media iko hapa, mi naitwa Ken Ochieng, founding member wa hii vuguvugu la Bunge la Wananchi. The speaker ametuinform mada ya leo ni leadership, the youth versus the young. Mimi ukiniuliza hii mambo ya kuweka cleavage ati pande hii ni vijana, pande hii ni mzee, alafu uangalie leadership qualities, that does not apply. There are very youthful leaders with clear mind who are serving. They are very people 70 and above or 60 and above, old people with clear mind who are serving. Even my own party leader huyu mnajaribu kukashifu is ably leading the largest party in, eh? So hii mchezo wenyu na kucheza na wana Oburu Odinga, we take great exception. We take great exception. Eh? We take great exception. Ne, I said minus interruption. Nikiendelea, msilalamike hapa ati oh, vijana wamekuwa marginalized ama wa even from ukiangalia list of MPs, list of MCAs, kama hauna record, vijana wako wengi. Ken Ogeto, Milimani MCA, Paul Mwirigi, huyo Babu Owino, the list is endless of youthful. Hata hii Sifuna yenyu na TikTok yenyu bado ni youthful. Tukiangalia transition from age group ya 70 kurudi chini, transition ilifanyika kama hujajua, transition ilifanyika siku ile Uhuru Kenyatta na William Ruto walichukua uongozi mbele ya my mentor Raila Odinga na kina Kalonzo Musyoka. And that transition is ongoing. Eh? Kama iko mtu youthful sahi, kama ni kuangalia ujana, then you should be identifying with William Ruto. Yeye ndiye anachezea hapa 55. For the record, as per the debate, si ati unatoka kwa mtu 55 unataka kurudi kwa mtu 74 kama Kalonzo Musyoka. So that transition is ongoing. Nikiendelea namna hiyo, mahali kijana amechaguliwa bila pesa by the last election ni hapa Meru. Paul Mwirigi alikuwa na koti moja na anatembea mguu akikampeni. Tukiendelea hata tukiangalia records, mahali iko youthful women, youthful MCAs na MPs ni kwa hii UDA mnapinga na ODM. Come, just listen to me, baby. Just listen to me, listen. And if you needed, for the record, and I kwanza, if you needed mahali vijana wanachaguliwa bila pesa in terms of number, ni hapa Kalenjin Rift Valley. Mahali iko vijana wengi, kina Toto, kina Sang, sio governor, kina Sudi, kina they are 50 and below. Tulisema kama ni kuangalia mahali vijana wanachaguliwa. Mahali vijana wanachaguliwa. Hata hii ndugu yangu Galgalo mtaweza pinga yeye hapa, lakini akienda nyumbani kina Oscar watatoa magari yao, mwingine atatoa na aingi. Ukienda kwetu Luo Nyanza wanahesabu ni degree ngapi? Ndio uitwe profesa huko na degree mbili ukielekea ta. Kabla usome ukuwe profesa utakuwa unakaribia 50, 60. So give credit. Give credit to William Ruto, give credit to UDA, give credit to hata huko iko kina Eddie Oketch. Eddie Oketch alienda, I'm trying my best, my best. In under 2 minutes sitapita sana. Anafanya kazi mzuri, sitaki kwari. But having said that, since now we must discuss ODM and the broad-based government, ijulikane wazi, sisi hatupigi Sifuna kwa sababu ni Mluo, kwa sababu hii group ya Sifuna iko na Winnie Odinga, si ni Jaluo kama mimi, iko na James Orengo, hao wote tutapiga, hata Winnie Odinga tutapiga. Ile wajue ODM is bigger than Winnie Odinga. ODM as a party. ODM is bigger than James Orengo. ODM is bigger than Ruth Odinga. ODM is bigger than Oburu Odinga and ODM is bigger than Ochieng' Ongo.
Once ODM as a party, ODM as a party has made a decision, has made a decision, your personal preferences will not suffer. Na niambie Sifuna, Winnie na kina Orengo, ODM as a party iko kwa coalition ya re-election ya William Ruto. ODM as a party tayari sisi tumeshaingia, ile imebaki ni kuformalize. Formula? Nikimaliza, if you are uncomfortable with William Ruto re-election, we hama ODM uende kwa chama yako.